Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi kurejesha shukrani tena kwa viongozi wa Fi Sabil Markaz na mimi kwa kunipa mwaliko huu ili niweze kufikisha chochote katika yale maelekezo machache katika mengi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Lakini pia nimshukuru na nimpongeze muhadhiri wa kwanza Sheikh wetu Harun kutoka katika mikoa yenye krosi kali sana kule Iringa. Mwenyezi Mungu awapeleke salama kama walivyoleta salama, warejeshe salama. Kama hamukujui Iringa, ukipita mlima wa Kitonga kama kuna mapazia utafunika. Mimi mara yangu ya mwanzo naenda Songea, nilipita hapo Iringa, nilijiuliza mara tatu tatu, nitarudi vipi? Kutokana na mlima ule ambao umekaa pale na bonde lililoko pale chini pale. Ni watu wamejitolea muhanga sana, Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Lakini pia nimepata kupata fursa fupi ya kuongea na watu wa Geita. Shemtoi nafikiri hanijui, tunakutana Kirinjiko. Kwa tunakutana Kirinjiko Shemtoi kwenye vikao mbalimbali vya harakati za Waislamu. Pengine atanikumbuka sasa. Waislamu, mimi nitarejea katika neno la ufunguzi wa ijtimai hii. Kama mnakumbuka, kabla ya kufunguliwa ijtimai hii kulikuwa na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Al-Imran. Kwa waliofuatilia ufunguzi kabla ya salatul Juma, msomaji wetu alitupitisha katika suratu Al-Imran kuanzia aya nambari 100, nadhani kwenye 100 kama 105 hivi amemalizia katika maeneo hayo, au 100 na au 100 na asema 103 Sheikh Khamis kutoka Iringa sema 103. Na mimi nitataka nijikite hapo hapo inshallah kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyonijalia. Nataka hapa nirejee kidogo tukumbushane Waislamu. Ni aya ambazo zinasomwa sana katika jamii ya Kiislamu, lakini yaonekana bado Qur'ani kama Qur'an bado haijafahamika kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa nini nimeamua kuchagua aya hizi? Kabla hapo nilichagua mada lengo la maisha ya mwanadamu hapa ulimwenguni na dhima yake mwanadamu katika ulimwengu. Lakini mada ni ndefu, inachukua karibu masaa matatu. Shantoi anafahamu mambo hayo. Ni zaidi ya masaa matatu hiyo mada ukieleza, hata ukifikia angalau robo yake. Nikaona nitumie hizi aya chache tujikumbushe kidogo katika haya maelekezo yaliyomo katika Al-Imrani, hii namba 100 mpaka ikiwezekana mpaka 104 tu, wala sifike 105. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na kuzungumza na waumini katika kuwatahadharisha, kuwapa tahadhari waumini wa zama zile na zama za leo. Na Qur'ani haizungumzi na waliopita. Waliopita inatupa historia yao tu, lakini haiongei nao tena wale, inaongea na waliopo hai katika ulimwengu wa leo. Qur'ani haiongei tena na mtume, Qur'ani haiongei na maswahaba, Qur'ani haiongei na matabi tabiina. Qur'ani inaongea na waliopo katika zama za leo, kwa sababu wao ndio waliopo hai. Sasa na sisi tujikumbushe haya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika hizi tahadhari ambazo sisi tunazifanyia mchezo na mzaha na maskhara.
Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii 100 ameanza na ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Shida ni kuto kujitambua kama wewe ni muumini au sio muumini. Inawezekana unachokijua wewe ni Muislamu, lakini hujui kama una nafasi ya imani ndani ya nafsi yako na una majukumu gani katika maisha yako ya kila siku. Enyi waumini, in tuti'u farika minalladhina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafirin. Enyi waumini, waumini wanawake na waumini wanaume, mnapewa tahadhari na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea nyinyi waumini wa Kiislamu, waumini wanawake na wanaume, mnahamisha utiifu wenu kutoa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, mkohamishia kwa Mayahudi na Manaswara ambao hawa walikuwa ni wataalamu wa vitabu vya Taurati na Injili. Allah akawabakisha na taaluma zao na sifa zao za vitabu. Ahlul kitabu, wasomi, wataalamu wanaofahamu vizuri Injili, Taurati na Zaburi, lakini pia wanaifahamu vizuri Quran. Sio kama hawaijui Quran, eh? Hawa waliopo leo Mayahudi na Manaswara wanajua vizuri Quran. Kwa ikitokea mnahamisha utiifu wenu kwa Allah na mtume wake, matokeo yake yatakayotokea kwenu nyinyi Waislamu ni kutolewa kwenye dini yenu ya Kiislamu na kupelekwa katika ukafiri. Sasa tujiulize, hapa tulipo ndipo tulipotakiwa tuwepo kwa mujibu wa dini yetu? Tungejiuliza, hapa tulipo ndipo tulipotakiwa tuwepo kwa mujibu wa dini yetu, au sisi tunafanya maskhara na Uislamu? Masahaba wakaulizwa, wakaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suala la kushangaza sana. Bahati nzuri wasomi wa lugha ya Kiarabu mumu humu, mliofika Misri, mliopita Saudia, mliosoma Sudani, mliosoma wapi, sio wengine tuko hapa hapa Zanzibar jamani, hatujavuka hata maji ya kwenda kusoma pale popote, tuko hapa hapa Zanzibar. Lakini tunachoangalia ni ule utaratibu wa maisha ya waliopita kabla yetu na maisha ya kwetu sisi, tuyalinganishe kati ya maisha ya Mtume na maswahaba zake yakoje, yanakubaliana? Yako sawa sawa? Ni kwa nini yasiwe sawa sawa wakati Qur'ani ndio ile ile na maelezo ndio yale yale? Hakuna mabadiliko katika kauli za Mwenyezi Mungu. Ukituona sisi tuko katika hali hii, sisi ndio wenye matatizo na sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea nyinyi mnahamisha utiifu wenu kwa Allah na mtume wake, mukauhamishia kwa baadhi tu ya vikundi vya Mayahudi na Manaswara, watakutoeni katika dini yenu ya Kiislamu na kupelekeni katika ukafiri. Allah anasema swali la kushangaza sana, wa kaifa takfuruna, na iweje nyinyi mkanushe? Iweje nyinyi mkanushe? Leo sisi tuambiwa Qur'ani hudali nasi, si ndio? Tena wabayinati wal furkan, Qur'ani inaongoza. Inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam. Qur'ani inaongoza katika njia ya msimamo. Wayubashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum ajran kabira. La ikoje Waislamu? Nani anaongozwa na Qur'ani katika sisi hapa? Alizungumza ndugu yangu Haruna, misukosuko inayokumbana na jamii yetu ambayo Allah kaiandaa ima katika mambo mawili. Sisi misukosuko hatuisomi kupitia Qur'ani wala kupitia hadithi. Ikituvamia hatuiulizi imetokea wapi. Wewe wakimbilia kwa kutafuta tiba tu kwanza, wakimbilia kwa waganga tu au madaktari, huulizi hii mtihani huu umetoka wapi, kwa nini iwe hivi?
Na Mungu ameainisha ndani ya Qur'ani mitihani kwa aina mbili. Kuna mtihani ambao anauleta yeye kwa kukujaribu, kutaka kujua imani yako na istikama yako mbele yake. Lakini mtihani wa pili anaokupa Allah ni adhabu ndogo ndogo, anakuadhibu kwa sababu ya makosa yako. Waman aradha an dhikri fa inna lahu maishata dhanka, na yoyote atakayekataa ukumbusho wangu nitampa maisha ya dhiki. Leo tuna maisha gani ya raha sisi? Nani ana maisha ya raha hapa? Kila mtu ukimuuliza hali ya maisha akamwambia hali ya maisha ni ngumu, ni mbaya, ni nzito. Sasa inasababishwa na nini? Iulize Qur'ani, iulize nafsi yako. Bali insanu ala nafsihi basira walau alka maadhira. Hata kama utajitia udhuru, bado nafsi itakwambia haya ni matatizo yako binafsi. Tuelewane wazee wangu? Kwa hiyo kaifa takfuruna, iweje nyinyi mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, na juu yenu nyinyi sasa hivi hapa tulipo ndio tambua sisi sasa hivi eti haambui mtume na masahaba wala haya maneno sasa hayakariri mtume na yakariri mimi mbele yenu. Iweje mkanushe nyinyi Waislamu? Kumbukeni aya imeanza na waumini. Wa kaifa takfuruna, iweje mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, juu yenu mnasomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fikum rasuluhu, wakati huo mtume alikuwepo darasani, wanaambua masahaba, lakini sasa tunaambua sisi leo, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirat mustaqim, atakayeshikamana kisawasawa na sheria za Allah na hukumu za Allah, faqad hudiya ila sirati mustaqim, tumeshamuongoza katika njia iliyonyooka. Sisi kwa siku tunasoma Suratul Fatiha kwa zile swala za kawaida za faradhi twasoma mara 17. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, mara 10 na ngapi? Sasa ungejiuliza ni kwa kiwango gani upo katika mstari wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wewe kwa siku Allah unamuomba mara 17 katika swala za faradhi akuongoza katika njia iliyonyooka. Na tumesomewa na Shemtoi hapa aya ya Qur'ani ndani Al-Bakara, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wati da'i idha da'ani. Allah anasema, anamwambia mtume, waambie waja wangu wanapokuulizia kusema mimi nipo karibu nao, naitika maombi ya mmoja anaponiomba, waambie kwanza waniitike na waniamini ili wapate kuongokewa na mambo yao. Mambo yenyewe ni nini? Ni Uislamu. Leo tukoje Waislamu zama hizi? Tuangalie tulivyo chini Waislamu. Waliotakiwa kuwa chini sio Waislamu, ni wasiokuwa Waislamu. Leo sisi tumeporomoka chini. Angalia leo pale Palestina ndugu zetu wanavyonyanyasika, wanavyoangamizwa na Waislamu tumebakia watazamaji tu. Tumebakia kuwa ni watazamaji tu. Hatuna msaada wowote. Yale mataifa makubwa tunategemea mataifa ya Waarabu ambao ndio yana nguvu kubwa za kiuchumi, yana nguvu kubwa za kisilaha, yana nguvu kubwa, kila nguvu Allah kawapa kuhami Uislamu. Ndugu zetu wanauliwa, sisi tuangalia macho tu. Sisi la kwetu tunabakia Zanzibari ni kuombea dua, hatuna jingine zaidi ya hilo. Wa kaifa takfuruna, iweje mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, na juu yenu mnasomewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fikum rasuluhu, na mtume yuko pamoja na nyinyi. Wa man ya'tas billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim, atakayeshikamana na Allah kisawasawa na sheria za Allah kisawasawa, Allah atamuongoza katika njia iliyonyooka. Leo bahati mbaya Waislamu uhai wetu unaishia katika mambo matatu, lakini hatujui.
Na Qur'ani inatueleza nyinyi mna maisha maeneo matatu tu. Ndio maisha wanadamu wanapoishi, matatu tu. Zaidi ya matatu hana maisha tena duniani. Lakini hatuzingatii. Na Allah akasema zingatieni, fanyeni tafakuri, fanyeni tadabbur. Hatuzingatii. Ukimuuliza Muislamu, ehe, maisha yako unaishi katika maeneo mangapi katika ulimwengu uliokuwa nao? Atahesabu miaka aliyoishi. Haangalii maeneo matatu aliowekewa ndio maisha yako ya kuishi. Ikimalizia hapo huna maisha tena. Labda kwa kuwasaidia tuniwekee wazi tu katika sura Al-Imran, Allah anasema baada billahi minashaitani rajim, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayati liulil albab. Hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana ziko dalili za wazi uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala na mamlaka yake kwa watu wenye nini? Watu wenye akili. Humu tunaweza tukajifanya sisi tuna akili, kumbe kwa Mwenyezi Mungu sote machizi. Unaelewa? Wewe unaweza kujiona una akili, lakini kwa muumba wako akakuhesabu wewe huna nini? Huna akili. Sasa nataka nikupe kitu ukichukue, kama utaanza kukichukua leo utaingizwa katika watu wenye akili, na kama hujakibeba kuanzia leo usijiingize katika watu wenye akili kwa tamko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana? Allah asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka fakina adhaban nar. Wale ambao wanamkumbuka Allah wakiwa wamesimama, wamekaa kitako, wamelaza mbavu zao, na huku wanatafakari kuumbwa kwa mbingu na ardhi jinsi zilivyoumbwa. Baadaye wanamtakasa Mola wao kwa kumsifu kwa sifa zake mzuri, lakini wanamuomba awaepushe na adhabu za motoni. Nitakwenda mbio mbio kidogo sababu ya muda, na huyo shekhe aliyeambiwa atafuata baada yangu, binafsi moyo wangu unampenda sana. Lau ningekuwa nina uwezo wa kufanya mabadiliko ningesema ingie mwanzo na mimi nijifunze katika kusema yeye, alafu na mimi nipate ile faida niweze kuendesha ile ambayo yeye amezungumza, na mimi nikapata faida zaidi, tukapata kukunjua mambo biidhnillah. Waislam, Allah akaendelea kutuambia ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Arejea sasa kwenye nasaha. Nasaha za kwanza tahadhari, nasaha za pili maandalizi ya kifo. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tukatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aya hii harusi, kwenye harusi yote huikosi. Lakini ukiangalia walipoa hutuba ya harusi, huyo bwana harusi na huyo mwenye kutoa hutuba ya harusi na hawa waliohutubiwa wakitoka nje ya msikiti tu, aya haifanyi kazi. Ya ayuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Allah, tena haqqa tuqatihi, haki yake ya kumuogopa, sio ile haki ile ya kumdanganya danganya Allah au kujidanganya wewe kama unamuogopa Allah. Allah ataka umuogope haki yake ya kumuogopa. Unafanya kitu unajua hichi kina madhara mbele ya Mwenyezi Mungu, hapa nitatiwa adabu. Na wallahi thumma wallahi, nakwambieni Waislamu nyote munaumwa kwa kiwango kikubwa, maradhi yenu yamesababishwa na makosa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo maradhi mnaugua hayo, si nina sukari, si nina pressure, si nina nini, hayo asbabu kubwa ni makosa tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah hawezi kuamrisha watu wale vyakula vizuri halafu wazuie kula vizuri. Tuelewana? Allah hawezi kutuamrisha hili jambo hili zuri halafu watu wengi awaadhibu kwa jambo zuri. Kama ni mtihani wa kawaida wanatoa watu wachache miongoni mwetu, na ukimtoka huyu anaingia mwingine, ndio mitihani eti. Hamuingizi mitihani yote kwa wakati mmoja, yote kwa pamoja. Subhanallah.
Ukijiona una matatizo, kwanza uliza nafsi yako, tatizo hili limetokea wapi? Maswahaba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walifanya makosa ya kibinadamu nao wakahilikishwa. Nakumbuka eh? Shamisi, unakumbuka? Walifanya makosa ya kibinadamu wakahilikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa adabu kupitia upande wa makafiri. Halafu akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, sisi Waislamu tunapigwaje? Yametoka wapi haya? Walijibiwa nini? Sema yametoka nafsi zao. Ni makosa. Na wewe ukiona una sukari, kwanza jiulize wewe sukari unatokea wapi? Ukiona na pressure, jiulize wewe pressure unatokea wapi? Tumefahamiana? Halafu itafute na tiba yake. Hakuna asiyejua hata mmoja kama watu wote wenye maradhi ya ukimwi. Tatizo lile limeanzia wapi? Limeanza kwenye zinaa, eh? Si ndio? Hakuna asiyejua. Na lile tamko la Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani lipo katika Al-Furqan, limetamkwa wazi, ukifanya zinaa Allah atakuadhibu. Lakini wakati huo huo kaeka na tiba ya hayo maradhi ya adhabu hapo kwenye Al-Furqan hapo. Mkiondoka hapa na kuacheni homework mkaifanyie kazi Qur'ani, mkawatibu wagonjwa wa ukimwi kupitia Qur'ani. Watu wataona mshangao, wazungu wameshindwa. Anatokea Mzanzibari anajua dawa ya ukimwi kupitia Qur'ani, ndio. Kwani Qur'ani imesemaje? Qur'ani si shifau? Si ponyo? Tunaelewana? Sitaki kuwatafsiria. Kafungueni aya 68 mpaka aya nambari 72 Al-Furqan. Halafu utapata jawabu la tiba ya ukimwi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tukatihi, muogopeni Allah haki inavyostahili kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimuna, msije mkakubali kufa. Allah anajua yeye ndiye anayefesha na tarehe ya kufa anaijua Allah, wewe hujui, lakini Allah kwa mapenzi yake kakuandaa ujifanyie maandalizi ya kifo. Umeelewa? Allah kwa mapenzi yake kakuandalia ujifanyie maandalizi ya kifo, wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Sasa wewe ndio mwandalizi wa hilo, sio Mwenyezi Mungu. Allah kakuonesha njia tu, ukipita njia hii utafika hapa, ukipita njia hii utafika hapa. Ni wewe mwenyewe binafsi. Ukiona jamaa yako anakufa bila ya kutamka matamko aliyosema Mtume Muhammad salama, kama wanadamu atakapokufa akamalizia neno la mwisho la ilaha illallah dakhala aljanna, ukimwona mwenzako hajasema msikitikie, kwa nini asemi? Na ndio maisha yake aliambiwa yafanye kazi kila siku hapo, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ndio maisha ya mwanadamu. Ukiwa umesimama, umekaa kitako, umelala, ni la ilaha illa Allah. Ndio shehe wetu anatuambia hapa, wakiembe samaki waseme, sijui wapi waseme, ndio anatuambia. Manake anatukumbusha wajibu wetu na la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ndio njia ya kuingia peponi Waislamu. Allah anaendelea Surat Al-Imrani 103 anatupeleka kwenye umoja na mshikamano wa Kiislamu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ile 102 ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Hii ni 103. Hii wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ni aya inatuunganisha Waislamu sote dunia nzima. Wala haituunganishi kwa sababu ya taasisi hizi zetu.
Inatuunganisha kwa sababu ya kiimani ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umoja wetu na mshikamano wetu ni umoja wa Kiislamu na sio umoja wa mambo yetu binafsi. Ni umoja wa dini ya Kiislamu. Mimi huwa nakaa najiuliza sana kwa Waislamu. Nilitamani mada hii nitoe kesho alfajiri, halafu hiyo alfajiri kesho nitoe kazi za kufanya hapa kwenye kituo, lakini nikasema viongozi washapanga utaratibu wao, siwezi kuwapangulia utaratibu wao. Sisi Waislamu hatuna vitu vyetu kama Waislamu, tumechelewa muda mrefu. Nilikuwa nalikagua ile eneo, naangalia shule na mbwa ipo, lakini kama kuna dispensary pale. Dispensary inatusaidiaje Waislamu? Dispensary inatusaidiaje dispensary Waislamu? Nitoe ushauri kwa sote tulioko hapa na hususan kwa wale viongozi watusimamia mambo yetu. Mwakani badala ya kujenga msikiti peke yake, tuelekeze nguvu za kujenga hospitali kubwa ya Waislamu. Tuelekeze kwenye kujenga hospitali kubwa ya Waislamu tukiwa na nguvu ya pamoja kama Waislamu. Misikiti iko tele, alhamdulillah, tuna mingi misikiti. Tuangalie vitu ambavyo hatuna. Kama tunajenga msikiti, tunajenga msikiti kama sehemu ya kufikia tu. Shentoi anajua, si mgeni wa harakati za Waislamu, anajua vizuri. Lakini tuwe na target mwaka 2023 mpaka mwaka 2026, kama ni nini Tabligh Markaz ihakikishe inatuleta kujenga hospitali kubwa. Ardhi tunazo, na si tusifanye hii mihadhara hii, tuanzishe kazi za kufanya kwenye jamii yetu. Tukija hapa siku tatu, asubuhi ni darasa kuanzia baada ya swala asubuhi mpaka saa 2 baada ya chai, sote tuingia site kufanya kazi za majukumu. Sio kukaa hapa siku tatu tunafikiza mawaidha tu. Hatujaambiwa tufanye mawaidha tu. Allah katuambia tuamini, tufanye matendo mazuri. Mwanaelewa? Katuambia tuamini, tufanye matendo mazuri. Mawaidha sehemu ya kukumbushana, lakini kuna matendo mazuri hatujafanya kwenye jamii. Hatuna hospitali, wake zetu wachezewa kule Mnazi Mmoja, kuna na Mwembe Ladu pale. Kama hatuna ardhi, alhamdulillah, rais wetu kaja hapo, kawakilishwa na mheshimiwa makamu wa rais, makamu wa rais, lakini kasema yuko pamoja na sisi. Sasa tumwambie atupe ardhi, tunataka hospitali kubwa kama hospitali kama Waislamu tunataka hospitali sasa. Tunataka tujenge hospitali. Na mimi Waislamu nakwambieni, mkiomba ardhi, mimi nitakuwa mwanzo kusimama katika michango ya Waislamu. Nitakuwa wa mwanzo kusimama kuhakikisha hospitali hiyo inasimama biidhnillah. Yoyote atakayekabidhisha ardhi kwa ajili ya hospitali, kesho na kesho kutwa tutaanza kuingia kwenye kazi za kufanya kazi kuanzisha hospitali, na inshallah miaka mitatu hospitali imemalizika. Mnadhani haliwezekani? Tafuteni ardhi, tuwe na vituo vyetu. Leo hapa Zanzibar ukishikwa na ugonjwa wa ngozi kama Mnazi Mmoja umeshindikana, watu waenda Machui. Hospitali sio ya kwetu. Tumeelewana mpaka hapo? Tuwe na vya kwetu kama Waislamu. Mimi nakwambia nitakuwa mtu wa mwanzo, hata kwa pesa yangu mfukoni nitakuwa wa mwanzo kuchangia mchango wa kujenga hospitali kubwa kwa ajili ya Waislamu. Hiyo 200 yangu itaanza hiyo hiyo.
Akatueleza tuwe na mshikamano wa pamoja, wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni pamoja wala msifarikiane. Msifarikiane Waislamu, si kwa mataifa yenu, si kwa rangi zenu, si kwa madhehebu yenu. Msifarikiane Waislamu, si kwa taasisi zenu. Hizi taasisi tungezifanya kama magari. Markazi, unaweza lipi katika Uislamu? Mimi naweza kuwakusanya watu, nikiwaita wanakuja. Na wewe unaweza nini? Mimi naweza nikaenda matajiri wala katoa pesa. Tumeelewana mpaka hapo? Hizi taasisi zetu zio kama magari, kiunganishi cha harakati za Waislamu. Si mwanaelewa Waislamu? Sio taasisi moja kufanya kazi za Waislamu wakati tuna taasisi nyingi katika jamii ya Kiislamu. Au tukubali tuiunge mmoja mkono moja tu, hii markazi sote tuiunge mkono, lakini tuwe na mission ya pamoja, uone wa pamoja. Tunaenda wapi? Tunataka tuende wapi? Mwaka huu mwaliko wetu tutakwenda kujenga hospitali. Kama dispensary okay, kama ni kubwa okay, lakini mradi tujenge vitu vyetu Waislamu. Leo adui rahisi kukudhuru we. Adui yako ni rahisi sana kukudhuru. Ukienda hospitali kwa adui yako, kama anataka kupiga sumu, anakupiga sumu anakuua bila kujua kushauliwa. Umeelewa? Lakini ukija kwa ndugu yako Muislamu yuko hospitalini kwenu, anakutibu kama ndugu yako wa Kiislamu, hawezi kukudhuru. Mwanaelewa Waislamu? Kwa hiyo kuwa na muungano wa Waislamu. Na alhamdulillah viongozi wetu wa Zanzibar ni wasikivu. Na kama ilivyosema na amiri wetu kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku mwambie Waislamu, mbona wasoko Waislamu wanakwenda kwa rais mara kwa mara, mbona hatuwaoni? Wenda kujitetea, si mheshimiwa hatuna viwanja, si hatuna nini, tutaka hichi, tutaka hichi. Waislamu hawaendi. Wakamwambia Mheshimiwa Rais, tuna tatizo moja mbili tatu, wewe ndo kiongozi wetu we, na wewe ndo mlezi wetu we, wewe ndo baba yetu hapa kwetu hapa, tunahitaji moja mbili tatu. Hatuendi Waislamu. Tatu kaenda ni kama mkusanyiko kama huu mara moja wa siku moja, ndio shida yetu tumeeleza, pengine ni mchele na unga ngano na sukari, haya tutapewa. Lakini yale mambo endelevu je? Lakini Allah akasema wala tafaraku, wala msifarikiane. Kufarikiana ni hatari kwa Waislamu. Kufarikiana kunapelekea watu kwa katika chini ya ukingo la shimo la moto. Nataka nimalizie hii waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair. Aya zungumzwa sana kwenye jamii ya Kiislamu. Alhamdulillah, kila siku azungumzwa. Lakini hii aya waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar ndio aya ambayo haifahamiki kabisa kwenye jamii ya Waislamu. Yasemwa tu lakini haieleweki. Allah akasema wawepo katika nyinyi watu walinganie kheri. Kheri ni kulingania Uislamu, kuita watu kwenye Uislamu ambao sio Waislamu ndio waje kwenye Uislamu. Ushaelewa na Uislamu? Hii aya inakusudia Waislamu wawalinganie wasiokuwa Waislamu waje katika Uislamu. Hapa sisi tunachokifanya ni kimoja tu, hatulinganiani hapo, sijadanganyana hapo. Kwa mujibu wa aya. Ukitaka kujua kama hapa hatulinganiani, rejea Suratu Dhariyat, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina. Waendelea kukumbusha tu, ukumbusho utamfaa kila mwenye kuamini. Hapa tukumbushana tu, hapa hatulinganiani. Analinganiwa asiyekuwa Muislamu.
Yad'una lil khairi, muwaite watu kwenye khairi. Khairi inakusudiwa hapa ni Uislamu. Hawa kushafika hapa, ndio tupo hapa sasa. Unatakiwa wewe utoke nje uende ukamtafute asiyekuwa Muislamu umlete katika dini ya Kiislamu bila ya kumtumia nguvu. Lakini wayamuruna bil ma'ruf, wale watu wale ambao wawepo katika nyinyi, wawepo katika nyinyi, sio nyote, hamwezi kuwa nyote. Sasa lazima kuna watu walinganiwe waje ndani katika nyinyi Waislamu, mwalinganie watu kwenye kheri, lakini muamrishe mema. Niwaulize Waislamu, nani katika sisi anaweza kuamrisha mema? Wale kule nje wanaweza kuamrisha mema, wale kule, wale kule mwajua eh? Wale pale nje wale wanaweza kuamrisha mema wale, na yakafanyika. Wewe toka sasa ukamwamrishe mtu afanye jema, kama hataki atalifanya eh? Wale pale nje wale waliovaa uniform maalum wale ndio taamuruna bil ma'rufi. Wale wakisema sasa funga bao, baa itafungwa eh? Umenielewa? Wale wakisema funga baa, baa itafanyaje? Baa itafungwa. Wale pale hawe kaseme funga baa, maana yaya haieleweki. Allah alichokikusudia hapa kwenye ya hii, waltakum minkum ummatu yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihuna. Ni watu wenye uwezo wa kuyafanya mambo matatu: moja, kuita watu kwenye kheri; pili, kuamrisha na kukataza. Sasa hivi Mheshimiwa Rais atoe oda huko aliko sasa hivi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aseme hiyo jitimai sitaki kuwaona hapo. Sasa hivi waamrisheni watoke, nimetoa amri mimi hapo, naendelea kukaa hapa eh? Wallahi thumma wallahi, njia hii hamuioni, mtapita njia hii, si mwingilia hii, mtapita njia za kutokea, kwa sababu ana uwezo wa kuamrisha, ana uwezo wa kukataza, kwa sababu ana vyombo vya kuamrisha na kufanyaje na kukataza. Sio mimi na wewe. Mimi na wewe, wadhakiri fa inna dhikra tanful mu'minina. Mimi na wewe tukumbushana tu. Wenye uwezo wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni viongozi wetu walioko juu ya serikali zetu, ambao wao ndio na mamlaka ya nchi. Na nafanya haya kwa ukumbusho, najua wapo wenyewe wanachukua haya, nazungumza haya waelewe. Wenye jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu sio sisi. Sisi ni wakumbushaji tu. Anayeweza kuzuia ulevi usiingie kwenye maduka ni viongozi wa juu, sio mimi na wewe. Liwati na zinaa isitapakae ni viongozi wa juu, sio mimi na wewe. Sitakumbushana tu, shehe, mbona kwenda vibaya siku hizi? Basi wewe tunakulisha. Juzi walikuja kule mtaani kwetu watu wa manispaa. Nafika pale nyumbani nasikia malango yanafungwa. Kuna nini? Kuna manispaa. Wana nini? Mambo ya leseni. Nikamwambia hao ndio wenye mamlaka. Hamna haja ya kufunga milango. Mnafunga milango ya nini? Hata ukiwakimbia hao hawakimbiliki. Na hawajakimbilika. Walitia kufuli milango ya mtaa nzima. Mtaa nzima wametia kufuli. Kwa sababu wana mamlaka ya kufanya yale. Aje mtu ovyo ovyo wewe nyumbani kwako akutie kufuli, utafanyaje? Aje jirani yako tu akutie kufuli, patatosha? Lakini wenye mamlaka wapo. Na sisi tunafanya haya kuwasaidia viongozi wetu wajue nafasi zao kwenye maisha yetu ya kila siku. Wajue wao ndio mamlaka ya kuamrisha na kukataza. Bahati mbaya, juzi moja wenzetu wa Mawio wametoa taarifa kutoka Bwejuu. Kuna mtu wale vijana polisi jamii wanaenda kumvamia mtu ana gongo. Wameenda kukamata gongo. Sasa najiuliza wanakamataje gongo wakati ule ulevi kule umetapakaa maeneo chungu mzima.
Wewe unapambana na gongo tu. Pambana na ulevi wote, ulevi wote ni haramu. Lakini kana kwamba mtu anatengeneza gongo porini huko, tena wakatoa mpaka kwenye vyombo vya habari hivi. Ulevi haramu ni haramu tu. Iwe haramu haramu kwa mtu yoyote. Uwe ulevi wa gongo, iwe sijui ni bangi, iwe sijui whisky, iwe sundown, yani chochote kilichoandikwa ni ulevi ni haramu, ni haramu tu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vyote vipigwe vita. Vyote vipigwe vita. Ibakie sasa ile watu wanalewa kwa siri. Sio hadharani. Mtu ananunua ulevi, anaenda dukani kununua ulevi na duka liko wazi wala halina kisisi. Anauza ulevi mwenyewe anachakuzia. Aya hii inatukumbusha Waislamu, wenye mamlaka ndio wenye uwezo wa kuamrisha na kukataza, na sio mimi na wewe. Tumeelewana eh? Mimi sitaki niseme sana, niwaombe viongozi wa Waislamu kwa mkutano huu, siku moja na sisi tukutane na rais wetu kama viongozi wa kidini wa Zanzibar, alafu na sisi tumuondeshe mambo yetu rais wetu. Tunachohitaji kama yeye rais atusaidie katika haya mambo ya ardhi, ndio zaidi, kwa sababu ndio ngumu ardhi, ni ngumu Zanzibar ardhi. Na kama hajatia saini rais upati ardhi. Mimi nimehangaika sana ardhi katika nchi hii, na malengo yetu ni mazuri tu. Jamii yetu imefisidika, inahitajia elimu sahihi ya Kiislamu, kwa sababu elimu zote ni sahihi isipokuwa elimu moja tu. Lakini tatizo ni ufundishaji. Elimu zote ni sahihi isipokuwa elimu moja tu. Nyewe mwaijua? Nyewe Waislamu mliokuwa mwaijua? Elimu zote ni sahihi isipokuwa elimu moja tu ndio haramu. Mwaijua? Sheikh ashasema uchawi ni elimu moja tu. Elimu zote Mungu aziruhusu zisomwe kwa mrengo wa aina moja tu, ni ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bas, hakuna mfumo mwingine wa kusomeshea elimu yoyote, iwe Qur'ani, iwe hadithi, iwe science, yote ni ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Na ukimuona mtu ni mharibifu kwenye section ya jamii ya umma, kama tulivyoambiwa leo, tukemee ubadhirifu wa mali za umma katika serikali yetu. Na hili pia la kwetu, la wao viongozi wetu, si tusaidie tu kusema kinachofanyika ni haramu basi. Lakini mtu ushamjua huyu ni mwizi, yupo kazini kwako, unamweka wa nini? Muondoshe na mtie adabu kumnyang'anya mali alizoziiba. Kesho na kesho kutwa kama alikuwa na Prado ukalichukua ukaliuza, hata utakaye mwajiri kesho haibi tena. Umeelewa? Ana gorofa ukazichukua ukambakisha kijumba kimoja tu kwamba wewe nakuonea huruma, nampigia total ya mshahara wake wote. Naambia zote umetuibia hizi. Hizo umetuibia hizi. Kijumba hicho tutakugaia, lakini mali yote turejeshee. Wala usimfunge jela. Chukua mali yake tu. Kesho na kesho kutwa aendesha baskeli na wenziwe. Aendesha baskeli na wenziwe. Hili si la kwetu, si raia. Ni la wao viongozi wetu, walisimamie vizuri huko ndani. Ukimpa mtu mamlaka kama sio mwadilifu, mng'oe. Siku moja nilifuatwa mimi na mtu simjui. Kipindi cha Mheshimiwa Magufuli. Na Magufuli sio tumjua eh? Nilifuatwa na mtu simjui kipindi cha Mheshimiwa Magufuli. Na malizia kipengele cha mwisho, nikaulizwa maswali matatu. Na nikajua leo hapa mmekutana na wanaume. Hawa waliokuja kuuliza maswala haya si watu wa kawaida, hao ni watoto wanaume. Akaniambia, Sheikh, mna bahati sana nyie katika nchi yenu ya Zanzibar. Tuna bahati gani? Asema kwanza biashara kwenu nyie mashallah, sukari na mafuta ni rahisi sana. Sheikh, inatokana na nini? Ananiuliza jamaa yule. Kamba inatokana na mfumo wa kibiashara. Tegemea mtu kanunuaje biashara yake huko? Biashara haina limiti. Yategemea ulivyonunua. Tumeelewana mpaka hapo?
Sasa kaona faida anapata, ndio maana akauza hivyo. Ile akaliacha. Kaona anitafutie jingine. Akanambia, kwa nini Magufuli anamteua mtu halafu anamfanyaje? Ile anamtumbua, eh? Alikuwa anasemaje vile? Ndio ndo akakutumbua. Anamteua alafu siku hiyo siku ya pili yake anamuondosha. Nikaulizwa swali hilo jingine. Nikasema leo umekutana na mtu atakanitia matatizoni. Utawala wenyewe huwa Mheshimiwa Magufuli huu atakanitia matatizoni huyu. Lakini nikamwambia wewe na mimi mwalimu. Kwa hiyo na mimi nitakusomesha kidogo. Nikamuuliza, kwani kama ni wewe una kiwanja chako umemkabidhi fundi injinia ajenge nyumba yako, halafu kila ukija ukimkagua nyumba haifikii malengo, unafanyaje? Akasema namfukuza. Nikamwambia basi jambo la mafundi ndio hilo. Jambo la mafundi ndio hilo. Sasa una ushauri gani juu ya Mheshimiwa Rais? Nikamwambia ushauri wangu ashuke chini asikilize shida za watu. Awasikilize raia wasemaje, wana shida gani, itamsaidia kupendwa na raia wake. Jamaa kanishukuru akasema, kwanza ustaz nakushukuru, lakini mimi natoka Tanzania bara. Lakini ndugu yako katika Uislamu. Nikamwambia nashukuru kwamba umenitambulisha kama Muislamu mwenzangu. Lakini nilijua mmekutana na mtoto mwanaume. Na ningeteleza tu. Ningehamia kwenye utelezi. Lakini Allah kanihifadhi. Alhamdulillah rabbil alamin. Aendelee kutuhifadhi Allah Subhanahu wa ta'ala. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie baraka, awape hidaya viongozi wetu walioko madarakani hawa, waelekezaji nguvu zao katika Uislamu na kuhurumia raia wao. Lakini pia tunaomba viongozi wa markaz inshallah, vikao vingine vikiwepo msisahau kutualika na sisi tukatoa ngalo fikra zetu mbili tatu inshallah. Kwa haya machache niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.